Mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu tu, ni mara ingine tu tukianza sherehe. Nilikuwa nimekuarifu tu hapo awali ya kwamba tuko na sherehe na katika awamu ya kwanza tu tumeweza kuona Father akiongoza kipindi cha kwanza, na ni vizuri tu tukaweza kupata kusikia tu kutoka kwa Father mwenyewe akianza na jina tu na labda pia kuarifu ako na yapi ya kueleza. Tukianza tu kwa majina itakuwa ni vizuri.
Naitwa Padri Edwin Kipkosgei Chebuzit na hudumu katika parokia ya Mama wa Fatima Moiben Parish. Leo tunasherekea msichana Francisca ambaye hapa tumepokea wageni ndani ya sherehe ya pre-wedding, na tunafurahi kwamba tumepata ibada ya misa na sasa tumeelekea kumalizia. Langu kama padri ambaye nimekuwa na yeye tangia utotoni mwake kwa malezi, kila wakati msichana huyu amekuwa mshiriki mwema katika kanisa letu, na sasa anapochukua hatua ya kuingia katika familia letu ni kumtakia kila laheri na kwamba aendelee kuiga mifano na mienendo hasa maadili mema ya kina mama ambao wanatajika katika maandiko matakatifu, kwamba anapoanza familia yake aanze na Mwenyezi Mungu na aweze kufanya Mwenyezi Mungu kuwa ngome ya maisha yake. So langu kama padri na mapadri wote ambao tunahudumu katika parokia hii, tunasherehekea Francisca na tunataka kumtakia safari njema na mchumba wake Boaz wanapoingia ndani ya sherehe hii. Tunawapa baraka, kongole na heko kwamba Mungu awabariki na wafurahie maisha yao ya ndoa na baadaye waweze kuingia katika uzima wa milele.
Labda tu ushauri wako kwa vijana ambao wako kwa makanisa, unaweza washauri namna gani?
Ya kwa vijana ambao hasa wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kipindi cha familia hasa,
Ya kwa vile kuna wengine wamekuwa wakisema labda kutumia hii njia ya kanisa inakuwa ni ya karama ya juu sana. Unaweza washauri namna gani? Iko ni karama ya juu ama inakuwa namna gani?
Huwa tunawaambia na ujumbe ambao nawapea ni kwamba penye nia pana njia. Ni kwamba tukue tuna nia ya kwamba sherehe hii inapopambwa na kupata baraka na mkono wa kanisa ndiyo muhimu zaidi, ndio muhimu zaidi, na si huwezi linganisha na huenda sherehe ambazo zinafanyika huenda kando na baraka ya kanisa. So kuna karama ambayo inaandamana, lakini ukiwa na nia Mwenyezi Mungu mwenyewe anakujalia baraka ya kuweza.
Haiwezi kuwa ile yenye inafanya mtu mpaka achukue njia ya mkato.
Yes,
Labda tofauti tu ya kama sherehe ya kanisa na ile ingine unafanya ya kitamaduni, unaweza shauri aje watu
kwamba tuingie kwenye mwanga, tuingie kwenye mwanga, tuingie kwenye mwanga, kwamba tuingie ndani ya mwanga.
ya kitamaduni na ya kanisa, unaweza shauri watu namna gani?
Mwanga ni Kristu, na sisi ambao tumempenda na kumtambua Kristu, sherehe zetu sipambwe na Kristu ndani ya kanisa, na hakika tutaendelea kupata baraka.
Labda wito wako tu kwa wanandoa, kwa vile tumekuwa tukishuhudia ndoa mingi kwa sahi sasa, imekuwa tu wachumba wanakaa muda mfupi tu, tunaona watu wanakosana, mtu anaamua kuua mwingine. Tumekuwa tukishuhudia sana. Wito wako na ushauri wako, unaweza shauri namna gani kwa wale ambao ni wanandoa ambao tumekuwa tukishuhudia sana?
Kwamba ili ndoa iweze kuwa yenye baraka, changamoto ziko hapa na pale, lakini kwanza jinsi hata katika mahubiri ndani ya misa hii ambayo tumeadhimisha, nimesema kwamba Mungu atangulie, kwamba tunapomtanguliza Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa sawa sawa, kwa sababu yeye amesema ndiye njia na yeye tena ndiye ametujalia na ametupea sakramenti hii ya wanandoa, watu wanapoingia katika familia, tumtangulize Mwenyezi Mungu hili kunapotokea changamoto zozote tunajua kwamba Mungu yupo na ukishamtambua Mwenyezi Mungu hakika hautaweza kuchukua hatua ambazo tunaangalia watu wanauana, wengine huenda wanawachana, lakini tutatambua kwamba kuna nia na kuna nafasi ya msamaha, kuna nafasi ya huruma na katika safari hii, kwa sababu yule ambaye unamuoa si malaika, ni binadamu na atakuwa na upungufu, na anapokuwa na upungufu lazima ujue jinsi ya kuchasa nafasi ile ya upungufu.
Labda kwa suluhisho ambalo wanandoa huwa wanachukua, mmoja anaona ni heri atoe mwenzake uhai, jambo kama hilo unaweza lizungumzia namna gani?
Ni la kinyama na ni jambo ambalo wamemfungulia shetani mlango.
Hao ambao wanachukua nafasi hii kama hiyo ni watu ambao wamekaa kando na Mwenyezi Mungu na wamemfungulia shetani mlango, na shetani anapomfunguliwa mlango, matokeo ya mambo kama hayo, mafuruku, mauano, matengano, hiyo ndio shetani anakuja nayo. So tuweze kufunga.
Tunajua ya kwamba tunajua ya kwamba ama huwa mnatueleza ya kwamba Mungu haruhusu talaka, lakini ikifikiwa kiwango ya kwamba mtu anataka kutoa mwenzake uhai, ni unaweza kubaliana ya kwamba jambo kama hilo likuwe linakupalika, badala ya mtu kuona atoe mwenzake uhai, ni heri waachane, ama unaweza zungumzia namna gani?
Katika mwongozo na sheria zetu katika kanisa ni kwamba inapofikia pale huenda kuna vitisho vya mauaji, kuna tu nafasi ya kuachana kwa muda, inaitwa separation.
Yeah. Ni kwa muda tu.
Kwa separation. Na unapo separate then unapitia sasa kipindi cha kuelekezwa maarufu kama counseling kwa pande zote mbili. Then uponyaji unakuja polepole na yule ambaye alikuwa huenda mtu anapotishia kumuua mtu ana machungu fulani na ni mtu ambaye ana majeraha na majeraha yale yanataka muda yaweze kutibiwa na yanatibiwa kwa maongezi na kuchukua muda ya uponyaji, na wanaweza rejea na hata wataishi vizuri hata zaidi.
Kwa hivyo ile maneno ya kusema ni kuseparate tu kidogo, maongezi yawepo, alafu waone wanarejea namna gani, lakini isiwe ya kwamba wanatengana kabisa.
Haina nafasi, haina nafasi kwa sababu Mungu kwa somo ambalo tumesoma siku ya leo, alichounganisha Mwenyezi Mungu binadamu asitenganishe.
Labda tumekuwa tukishuhudia pia Father ukitueleza pia na kushauri tu wale ambao wanaingia kwa ndoa wengi wamekuwa ni watanganyifu, yani hakuna uaminifu, mtu anatanganya mwenzake na jambo kama hilo limeongezeka sana. Unaweza lizungumzia namna gani?
Nitarejea kwamba unapokuwa ndani ya Mwenyezi Mungu utakuwa mwaminifu kwa mwenzako, na Kristo alisema kwamba ukimpenda Mungu utafunja sheria za Mwenyezi Mungu. Ukimpenda mwenzako katika ndoa hautataka kumkosea na hautataka kufunja hata lile agano ambalo mmeweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba mtapendana maisha yenu yote.
Okay.
So nitarejea tu kwamba jibu ni bado Mungu, na ukiwachilia Mwenyezi Mungu nafasi za kutoaminiana, nafasi ya kutoka nje ya ndoa zinatokea na ni nafasi kwa sababu shetani ameingia ndani.
Kwa hivyo kama ule mwanadada ambaye amepata ni kijana si wa kanisa, anaweza fanya namna gani? Kwa vile kuna anataka kuoleka lakini kijana si wa kanisa, anaweza fanya namna gani?
Nina mfano mzuri. Kuna watu katika historia hasa katika kanisa letu, kuna mtakatifu mmoja anaitwa Mtakatifu Monica ambaye aliolewa na mume mmoja ambaye hakuwa anamjua Mwenyezi Mungu, alikuwa mpagani, lakini aliomba, alichukua nafasi ya kumwombea na kukaa karibu, kumpenda na kumwamini na kumwongelesha, na yule mume alikuja akaokoka na wakaendelea vizuri sana katika maisha yao.
Ya kumwombea Akaokoka.
So nawaambia hao ambao wanapata huenda wachumba ambao hawako imara sana katika imani kwamba wewe ndio dawa, kwa sababu amekupenda, na chukua nafasi hiyo ya mapenzi kumpenda na kumfuta karibu na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Wewe kuwa chumvi kwake, ongeza ladha maisha yake.
Okay. Kwa manufaa tu ya watazamaji ambao wanatufuatilia tu katika mtandao wetu tu, Father, unaweza washauri namna gani pia haswa kiuchumla tu kwa hali ya maisha?
Ushauri wangu ni kwamba fanya bidii, fanya bidii katika maisha, fanya bidii kwanza kwa kumpenda Mwenyezi Mungu, then kuwa na bidii ya kujituma kwa kazi zozote zile ambazo unafanya, shughuli ambazo unafanya katika maisha. Furahia maisha na furahia na Mungu.
Okay.
Asante sana.
Father, nimeshukuru sana.
Thank you, thank you. Asante, asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Aya, mtazamaji, umesikia tu ni kutoka kwa Father tu mwenyewe ameweza kutueleza tu vile inakaa inatakana watu waishi kwa ndoa, na imekuwa tu ni mazungumzo mazuri sana, na umeweza kuona tu vile ameweza kuendesha pia kipindi hicho, na Father amesema ya kwamba watu wakikosana wao wanakuwa tu na mazungumzo na inakuwa tu ni vizuri na kumtumainia Mwenyezi Mungu, kuweke neno la Mwenyezi Mungu mbele, kuomba kwa pamoja, na hata ule msichana ama kijana ambaye amepata tu kijana ambaye hayuko kwa kanisa, ni kutumia njia hiyo unaweza kumupatilisha Akawa mtu wa kumjua Mungu na awe anamfuata Mungu na inakuwa tu ni vizuri. Usisahau tu kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kama kawaida kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media kwa mengi zaidi na kwa mafunzo. Watumishi wa Mungu tunaendelea kupatana nao na wanatueleza tu mambo ambayo inafaa tufanye katika maisha yetu. Kumbuka tu yote haya unayapata tu tukiwa eneo hili, kaunti ni ya Uasin Gishu, lakini maeneo haya nimearifiwa tu ya kwamba ni Moiben. Tutaendelea tu kuwasilisha na kueleza tu na kupeleka tu moja kwa moja kwa mambo ambayo tunaendelea tu kupata, na itakuwa ni vizuri. Wakati unaendelea tu kuniita Omwana wa Enoch, hautakuwa unakosea.